Ya kuangusha watu. Mungu anataka ujipambe kwa moyo wa kiasi pamoja na adabu nzuri na utiifu na kuvaa mavazi ya kujisitiri.
Amen. Amen. Amina.
Eti ndivyo walivyofanya mama zetu wa zamani waliokiri kwamba ni Wakristo, walijipamba hivyo pamoja na kutii waume zao.
Amen. Amen.
Tulipokuwa tukiona haya mambo, nikapata baadhi ya wandugu ambao walielewa vibaya, wakaanza kusema kwamba wadada kumbe sio kitu, kama iko hivyo au sio kitu. Na nilijaribu kukemea, ilikuwa siku gani ile?
Ya ine Thursday.
Sasa Mungu atusaidie hiyo kitu iishi.
Ah, leo ndio kabisa kutokuelewa
Mwanamke ukisema sio kitu unakosea sana.
kabisa sana.
Maandiko yasema yeye ni kitu,
Kitu kizuri
tena yeye ndio kitu cha thamani, tena ni kitu chema.
cha thamani chema
Apataye mke apata kitu chema.
chema.
Ukisema si kitu, yaani haya mafundisho tuliyokuwa tukisikia kuanzia mwanzo hujayasikia. Ni kitu na si tu kitu, ni chema.
Chema. Unaona sasa
Apataye mke apata kitu chema.
chema. Mungu amsamehe.
Amen.
Amen.
Na mjumbe akasema mwanaume mwenye kuwa na akili nzuri ndani ya kichwa yake hawezi kumistreat mke wake, hawezi kumtunza vibaya, hawezi kumfanya kama zulia la mlangoni. Yaani mwanaume mwenye anafanya hivyo sio mwanaume vya kutosha, asema mjumbe.
Amen.
Mwanaume vya kutosha anapaswa kutunza mke wake kwa heshima kama chombo kidhaifu.
Amen. Kidhaifu. Amen.
Yaani tu ukijua ni chombo kidhaifu.
Dhaifu.
Bafre, tupende tusipende, neno la Mungu ni kubwa na liko tu vile.
Amen, amen. Ndio.
Wale ambao wameoa watakubaliana na mimi. Mnaweza kuwa tu kumuku tu hivi, mnaanza vizuri, mnacheka nini, ghafla tu mwenzako anakuletea kamada fulani, ukikajibu tu venye yeye hajaona, shida inakuja.
Eh.
Si ni hivyo mzee Ibrahim? Shida inakuja kubwa.
Nakuja
Mwanaume unashangaa hapa hivi shida inatokea wapi? Hapa Bazili, si ni hivyo? Hapa napo shida imetokea wapi? Story tulianza story mzuri tukicheka na tunafurahi.
Eh.
Yaani unaangalia maandiko na kurudisha, hapana. Ni vyombo dhaifu. Ni upambanuzi wao.
Kabisa.